Siku ya leo tunaizungumzia ni siku ambayo mwanetu kuitwa Daddy Mwambe D Fighter. Fighter tukimzungumzia ni moja kati ya mtu ambaye alishafanya kazi na mastaa mbalimbali, tukimzungumzia mtu kama Toto Badi Mario, Tukimzungumzia mtu kama Fina, yes, Fina pia ni mtu ambaye aliweza kufanya naye kazi.
Fina.
Kwa leo mwanetu anaweza kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, kwa hiyo tunamtakia maisha marefu zaidi, lakini kitu ambacho ameweza kushare na sisi hapa kwenye plugin, anazungumzia kuhusiana na Daddy Mwambe Empire. Tutegemee kwamba siku moja itakuja kuwa kama lebo ambayo itakuwa inaweka wasanii wake pale na kuweza kuwatoa, au iko vipi? Sababu tunamwona D Fighter kwa sasa hivi kama amestop mambo ya kusimamia wasanii. Daddy Mwambe.
Yeah, hiyo ni plani ya D Fighter mwenyewe ambaye tulishaanzisha hiyo foundation ndogo. Ni malengo yetu pia kama Daddy Mwambe Empire kuweza kufikia lengo la kuwa music label. Well, japo kwa sasa tupo tunajipanga zaidi kwenye njia zote, kwa maana ya kutafuta artist bora, kutafuta capital kwa maana ya tuweke sawa uchumi ama the way ambavyo tukisema tuna introduce msanii yupo kwenye lebo, basi it makes sense kama ambavyo watu wanafahamu lebo kuliko kufanya kitu alafu ukaonekana sasa userious wa lebo hauko sawa, na ndio maana kwa sasa tutaendelea kusimamia wasanii kwa maana ya kama kampuni ambayo itakuwa ni Daddy Mwambe Empire ambayo yenyewe itakuwa inatoa artist manager ambao watakuwa wanaweza kusimamia artist mpaka itafika hiyo time ambayo Daddy Mwambe Empire kuwa music label iwe music label kabisa, basi na sisi tutafurahi zaidi kwa sababu ndio malengo yetu na ndio plan ambazo tupo nazo Daddy Mwambe Empire kuwa music label. Kwa hiyo watu wawe tayari na waendelee tu kutusupport na kusupport artist ambao wapo wanafanya vizuri katika taifa letu, na waendelee kusupport muziki wetu wa Bongo Flava. Love you kubwa.